Habari za muda huu ndugu zangu, tunakutana kwa mara nyingine tena hapa kwa tajiri yangu Mkombozi hapa, Mkombozi Furniture. Kama mnakumbuka last time tulikuwa na project ya Mkombozi ni Fursa, ambapo comedians walipata nafasi ya kutengeneza matangazo na mshindi akapatikana. Alichukua kitita cha shilingi milioni 3 kutoka kwa Mkombozi. Sasa Mkombozi ameona amewakomboa sasa comedians, anakomboa watu wengi wengi, lakini sasa tunataka tuende kimataifa. Tunaendaje sasa? Tunaingia kwenye maonyesho ya kimataifa ya biashara Sabasaba. Mkombozi tumepata sehemu yetu pale Sabasaba, na kesho tunazindua tarehe 28, si ndio?
Tarehe 28.
28, na hii inaenda kila siku kwa mfululizo mpaka kwenye kilele tarehe 7 mwezi wa 7, ambayo ndio Sabasaba yenyewe. Ukija pale kwanza tunatoa mafunzo, unajifunza kama wewe unataka uingie kwenye biashara hii ya furniture, tunakupa mafunzo, unanunua furniture na kuna ofa katika hizi siku za Sabasaba hizi 28 hadi 7 yenyewe kuna ofa. Ukija kununua furniture unafanya delivery bure kabisa. Hiyo ofa ya kwanza. Lakini ya pili, kuna watu hasa wa maofisini wale ambao kwenye kukaa mara migongo si unafanyaje, anarudi nyumbani mama mgongo si mnakuwa mnawaza mengine, kumbe ni mgongo tu umeamua kuumia.
Yeah, nauma.
Kwa hiyo kuna ofa, kuna vifaa vya kwenye viti ambavyo unaviweka mgongo unakaa vizuri, zile vertebral column, unajua vertebral column zile zinakaa vizuri, kwa hiyo unakuwa umeumia na vitu kama hivyo.
Back support.
Kwa hiyo kubwa ni hilo. Mkombozi tunaenda kukomboa kimataifa, tunaenda kwenye maonyesho ya kimataifa ya Sabasaba. Ndio. Karibu sana. Kuna
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana, kama alivyosema ambasada wangu injinia wa comedian Leonard.
Naam.
Sisi kama Mkombozi, mnaongea na mkurugenzi wa kampuni ya Mkombozi Rashidu Rashidi, tutakuwa ipo Sabasaba. Lengo la kwenda Sabasaba ni kukomboa kimataifa. Maana yapo mataifa yote pale, kitaifa na kimataifa. Kuna watu ambao wako online ila wanaenda Sabasaba. Target yetu ya kwenda Sabasaba ni kuwakomboa vijana. Vijana wanamaliza vyuo lakini hawajui wafanye nini. Watumieje ujana wao kujikomboa kiuchumi. Wanategemea ajira. Katika banda letu hatutauza tu, pia tutatoa elimu kwa vijana. Kwa hiyo nawaomba vijana mje kwenye banda letu, tutakuwa na elimu. Watakuwepo maambasada kama hawa. Kama wewe ni comedian, utakuja kupewa elimu namna gani utatumia ujana wako kuweza kujikomboa. Kama wewe una chochote, tutakuwa tunatoa elimu. Sio hicho tu, bali tutakuwa tunauza bidhaa bure, yani nusu bei. Kama tulikuwa tunauza 200,000, utakuta unapata bidhaa kwa 100,000, 120,000. Target sio kuuza, ila ni kuwakomboa Tanzania kama jina letu lilivyo la Mkombozi.
Kabisa.
Tumeenda Sabasaba ili tuisupport nchi yetu, tuisupport Tan Trades. Jamaa wangu alikuwa anaipromote Tan Trades na nikaamua na mimi ni support.
Ani support
Alikuwa anasema watu waende Sabasaba kutoa maonesho. Sasa sisi Mkombozi Group tunaenda kuwaonesha kuwa vijana pia na wao wanaenda, wanaweza kana wakaenda Sabasaba. Si mpaka wazee tu au makampuni makubwa kama BOT, NCCL, sijui nini na nini. Hata kampuni yako ndogo unaenda kuonesha kitu gani unakifanya, kwa sababu sisi furniture tunazotengeneza zipo katika international competition. Tunaenda kuonyesha bidhaa ambazo Watanzania wameamua na wanatengeneza wenyewe, bidhaa za ofisini. Kwa hiyo mwarobaini kwa Watanzania kufungua ofisi wamekuja, tutaisupport nchi na tutamsupport Mheshimiwa Rais katika vijana wafungue ofisi na watu wote wafungue ofisi kwa gharama nafuu. Sio hilo tu, kama alivyoongea wale, kuna watu ambao wanauma migongo, zipo tumeandaa package. Tumejipanga Mkombozi, tumeandaa package, tutauza bure.
sana.
Watu waje wanunue back support za mgongo, hata kama ana kitu ambacho alinunua sehemu nyingine, ili aweze kupata hiyo back support ya mgongoni. Tumeamua kujitangaza ili mradi kila mtu ajue. Mwambie na mwenzako aje Sabasaba kwa Mkombozi kumenoga. Sio hilo tu, bali tutakuwa na elimu ya kufundisha namna gani viti vyenu vya ofisini vitadumu kwa muda mrefu. Zitakuwepo hydraulic jack system ya mafuta ambayo tumeyatengeneza sisi Mkombozi. Tumeya design limradi hata kwa ni bei ndogo. Na hii mafuta atauzwa 3,000 tu. Kila mtu atakosa 3,000 ya kununua mafuta kwenda kuweka kwenye kiti chake ambacho amekinunua gharama kubwa kwenye hydraulic jack system. Tutafundisha namna gani viti vyenu mlivyo navyo ofisini mtaweza kudumu kwa muda mrefu. Tutafundisha namna gani ya kuchagua aina ya kitu unachoenda kukitumia ofisini kwako. Target kubwa sio kwenda kuuza vitu Sabasaba. Target kubwa ni kuisupport nchi na kuisupport Tan Trades. Watu wajue kuwa vijana hata wenye mitaji midogo inabidi waende waoneshe uwezo wao. Ili tuingie katika international competition, tuwe kama China.
Kabisa.
Ukifika Foshan utakuta furniture sehemu nyingi watu wametengeneza furniture, kwa sababu furniture ndo kitu pekee ambacho kinauongoza katika kuisupport uchumi wa China. Ukifika Foshan unakuta watu wametengeneza. Sasa Mkombozi tumeamua kuja namna gani sasa vijana wengi waingie kwenye sekta ya kutengeneza furniture, waingie kwenye sekta ya kuuza furniture online, waingie kwenye sekta ya kuwasaidia Watanzania katika kuuza furniture bei rahisi. Kwa hiyo target yetu tunaomba mje Sabasaba. Tutakuwa karibu na benki ya BOT. Kwa hiyo ukifika hapo angalia angalia, itakuwepo banda la Mkombozi. Bwana Mkombozi itakuwa pale, tutawasaidia wote, ushaona. Especially tunaomba kwa wale mayatima na wajane waje kwetu. Tutakuwa na zawadi zao nyingi, waje kwenye banda letu. Target kubwa ni kuwakomboa Watanzania kama ilivyo Mkombozi.
Kwa Tanzania kabisa.
Thank you sana.
Karibuni sana.
Pengine labda Leonardo, sasa hivi imekuwa ni naweza nikasema ndo comedian namba moja ambaye anafanya vizuri kwa sasa hivi.
Ndio.
Kwa ina maana tunaamini hata kampuni ambayo wanafanya nayo kazi ina standard zake. Pengine hasa ni kipi ambacho umekiona kwa Mkombozi wanacho tofauti na ambao umekuwa ukifanya nao kazi mara kwa mara? Wana nini hasa tofauti na wengine?
Kwanza ukiachana na kwanza tunafanya kazi, lakini Mkombozi ni mshauri wangu mmoja mkubwa sana. Na alikuwa wakati tunaanza, unajua ile wanasemaga huyu jamaa anaenda sasa hivi. Yeye alishawahi kuniambia hivyo. Dogo unaenda sana. Alinishauri kuwa makini na wadada. Ushauri wake mkubwa, jilinde, afya ndo mtaji namba moja. Kwa hiyo ukiachana kwamba tunafanya kazi, lakini amekuwa akinipa maidia mazuri. Ehe, na hata hii kama alivyosema ameona mimi nimefanya tangazo la Tantrade kuhusu Sabasaba, naye akaona kwa hiyo tupo very sharp kuchukua idea nzuri.
Ni support kijana.
Tunaenda level moja. Yeah.
Asante sana.
Kuelekea kwenye Sabasaba sasa, uwezekana kuna mashabiki ambao wanakupenda pia, wanaipenda Mkombozi. Pengine wamepanga hata siku yote labda naye tutakuona huko, kukutana nao kupiga nao picha na
Yes. Yes. Watanikuta kwenye banda la Mkombozi siku yenyewe ya Sabasaba.
oh.
Yeah.
Mkombozi. Pengine hasa ukiacha kwamba Leonardo umefanya naye kazi pia, huko Sabasaba hasa watu watarajie lipi hasa kwa Tanzania?
Kitu cha kutarajia ni ukombozi wa fikra. Mimi napenda vijana kuwakomboa kifikra, sio kununua furniture na kuja kuwafundisha namna gani Watanzania wameamka wanatengeneza furniture wenyewe. Furniture tunazoenda kutangaza sisi hatuendi kuuza, bali tunaenda kuwaonesha kuwa vijana wameamua, wanaamua kuwakomboa kifikra, watengeneze pesa wao wenyewe kifikra, sio kutegemea kuimport furniture kutoka China. Hapa hapa Tanzania vipo viwanda ambavyo vimeanzishwa na kampuni ya Mkombozi. Pia wapo vijana ambao tarehe 7 nitawaomba wawepo kwenye banda, ambao na wao wapo mitandaoni wanajitangaza wamekuwa ni zao la Mkombozi. Kwa hiyo natamani baada ya Sabasaba nitakuja kuwazalisha watu wengi kifikra. Kwa hiyo itakuwepo Mkombozi kifikra kuwakomboa vijana. Pia itakuwepo wale ambao wana pesa zao sasa ndogo, ila wanatamani wafungue ofisi. Kila mtu atakuwa na ofisi baada ya Sabasaba. Nitatamani kuzalisha watu zaidi ya 1000 ambao watakuwa na ofisi ambazo zimezalishwa na Mkombozi. Wao watachangia tu bei ndogo tu ya bidhaa, hata sio mtaji wangu, kwa sababu nimejipanga, mzigo mkubwa upo ambao tumeuandaa kwa ajili ya maonesho pia na kuwauzia. Kwa hiyo tutaweza kukomboa kifikra. Pia yatakuwepo mawazo na elimu especially kwa vijana, namna gani watawezaje kuheshimu wazazi waweze kufikia malengo. Vijana namna gani unamheshimuje mzazi wako ili uweze kufikia malengo yako mbele. Kwa hiyo Sabasaba hii itakuwa sio ya maonesho tu, bali itakuwa ni ukombozi wa fikra na uchumi kwa vijana.
Kwamba vijana wameamua, na kama unavyojua vijana wakiamua jambo lao, tumeona Kenya, ila sisi tunaamua kwenye mambo kama haya ya kimaendeleo zaidi.
Fikra.
Yeah.
Ndiyo.
Watu wamekuwa wakisifia sana bidhaa za Mkombozi kwamba zimekuwa ni bora sana na nini hasa. Hebu pengine hasa ungezungumza Tanzania ambao labda wataka wafahamu hasa ni vitu gani ambavyo tunavitumia hasa kwenye material, mnakuwa mna nini hasa.
Sisi bidhaa za Mkombozi imekuwa ni tofauti kwa sababu watu wengi walikuwa wanashindwa kununua MDF material kwa sababu ya uimara.
Karibu na
Bidhaa zetu zinatengeneza kutoka hapa hapa Tanzania. Tuna support uchumi wa Tanzania, tunanunua melamine bodi ambazo zinatokea Iringa. Zile bodi haziharibiki na maji. Tukitengeneza hizo meza ambazo utakuja kuziona sio ya China, ni ambayo tutakupa na warranty wa miaka 3 4, utaenda kuitumia ofisini with lower price. Ni uimara na ubora. Tumeingia katika international competition. Kwa hiyo bidhaa ambazo tunaenda kutangaza na kuonesha sio kujitangaza tu, tutakuwa tunaonesha namna gani tumekomboa uchumi katika sekta ya furniture. Ndio hivyo.
Labda la mwisho kwa watu wako, labda kwa Mkombozi kwa ujumla.
Na kwa Mkombozi kwa ujumla, Mkombozi nitaambia baadaye tu masuala ya maokoto, lakini kwa sasa kama tulivyosikia ndugu zangu, vijana hasa Vijana, kwa sababu tajiri hapa ni kijana na mimi ni kijana. Kwa hiyo vijana wenzangu, hii ni fursa sasa. Njooni mpate mafunzo namna tunavyofanya kazi, mnunue na furniture pia, maana siku hizi wengi vijana tunashindwa kufanya maendeleo makubwa kwa sababu tunaamini sisi sio taasisi. Kwa mfano tajiri hapa alinishauri, wewe unajua mtu mkubwa sana sasa hivi kuwa na ofisi. Sasa hivi ofisi ninayo na furniture nilichukua kwake bure, alinibless. Kwa hiyo tutafute namna ya kutoka kuwa mtu mmoja individual tuwe kama taasisi. Sasa unafanyaje mafunzo yote hayo unayapata kwa Mkombozi pale kwenye banda lake Sabasaba?
Asante. Cha kuongoza hapo nitoe rai kwa ambao hawatofika wafuatie peji zetu za Mkombozi, waende wa search Mkombozi Office Furniture TZ, watakuwa wanatuona, tutakuwa live kwa sababu tunajua watu wengine wanakuwa busy hawawezi kufika, waombe appointment baada ya Sabasaba, ushauri waje wapate elimu. Target yetu ni kila kijana awe na ofisi, tusikae mtaani nini hamna eti kwa sababu nitamiliki ofisi. Ukipata bahati ya kukutana na mkurugenzi wa kampuni ya Mkombozi atakukomboa kifikra. Kwa hiyo tuwakaribishe, tusiwachoshe. Karibuni Sabasaba. Utakuwa ni mwaka wa ukombozi wa fikra na ukombozi wa uchumi katika sekta ya kumiliki furniture za ofisini kwa gharama nafuu. Asante sana.
Asante sana.